Dara Duru mwenye umri wa miaka 32 na ambaye ni mkazi wa Makoror, kaunti ya Wajir, ni mwingi wa furaha. Dara amepona ugonjwa wa fistula uliomhangaisha kwa muda. Anatusimulia kuwa ugonjwa huo ulitokana na kupata uchungu wa uzazi kwa muda mrefu, kwani wanawake wengi eneo hilo hujifungua nyumbani wakisaidiwa na wakunga.
Markaan
I had complications during labor, and then I could not be able to reach to the hospital on time. Then I had delivered a baby that was not alive. Kisha nikapata shida ya mikojo inamwagika peke yake.
Hali haikuwa rahisi kwake.
tii oo takhtariin as adig ku jirtid as lagala talaa.
Kama mtu akipata hiyo shida ya kutoa mikojo baada ya kuzaa, ni ya kwamba huwa wanakuwa stigmatized, wanakuangalia vibaya, hiyo harufu ya mikojo inasumbua.
Tii markaan 3 bilood family plan tii 3 bilood qaadanay 3 sano. Tii aas cunug kale haddana cunug kalena isbitaalka ugu imaadaysa. Haa, waa tii oosan oo adi ogeed oosan iga shakinayseen
Madaktari hapa wametusaidia sababu wanatuitia watu wenye wako na ujuzi all the way, lakini huwa inachukua wakati, sio immediately kama uko na shida unakuwa repaired.
kili una kili xanuun kili oo saan uur yeesho isbitaal saan uur yeesho isbitaal.
Kwa sasa amerejelea hali yake ya kawaida, huku akijivunia kuwa ameweza kupata watoto 4 baada ya kupona. Licha ya kuwa ugonjwa wa fistula umekithiri mno katika kaunti hii ya Wajir, wagonjwa wengi wa fistula hawajitokezi kutokana na ukosefu wa wataalam wa matibabu ya fistula.
Ni shida kubwa sana katika jamii ya Kisomali, sababu wengi Somalis are pastoralists and sometimes it's a bit hard for them to access hospital.
As we speak, we don't have a gynecologist, and then we don't have also trained staffs in terms of the management of fistula. We used to get us now a sort of medical help was the surgeons, the AMREF surgeons, and the specialists who used to come once in a year. And then we used to book for them those cases. To get the cases, as I have told you, they will not again come physically to the facility to be booked or registered. What happens is now that it is actually once we get the timetable that these surgeons are visiting could be in the next 3 months, because we are being given advanced timings in terms of their booking, we engage our community units.
Katika kaunti hii ya Wajir, wanawake 13 pekee waliokuwa wakiugua ugonjwa wa fistula ndio waliojitokeza kupokea matibabu katika mwaka wa 2013, na katika mwaka wa 2014 hakuna wataalamu wa matibabu waliofika kutoa matibabu, na hivyo hakuna wagonjwa waliojitokeza kutafuta msaada. Utafiti uliofanywa na shirika la UNFPA unaonyesha kuwa visa 3,000 vya fistula huripotiwa kila mwaka hapa nchini Kenya. Ugonjwa wa fistula huathiri sana wanawake waliokeketwa, wanawake wanaodhulumiwa kimapenzi na wale wanaopata uchungu wa uzazi kwa muda mrefu.
Decision making is barely with the male counterpart, the spouse.
Ile culture ya kwamba akina mama hawawezi wakajitokeza na kumwambia mwanaume shida zao, hata kama ni bwana yake, ni nadra amwambie shida zake za kike.
Daktari Dahie anatueleza kuwa wagonjwa wa fistula wako katika hatari ya kuugua magonjwa mengine.
Kidney infections, pelvic inflammatory diseases, which affects in the reproductive system of that mother, which if it's not treated even might lead to infertility in a later stage.
Ili kupunguza visa vya ugonjwa wa fistula katika kaunti hii, wahudumu wa hospitali ya rufaa ya Wajir wameanzisha kampeni ya kuwaelimisha kina mama pamoja na wazee kuhusu umuhimu wa kujifungua hospitalini pamoja na madhara ya ukeketaji. Diana Kendi, QTV, katika kaunti ya Wajir.